Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum.
Mimi Dr. Saada Mkuya Salum na kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Dr. Saada Mkuya Salum naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Dr. Saada Mkuya Salum naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, na kwamba kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mpenzi mtazamaji, tayari Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum amekwisha kula kile kiapo cha uaminifu wa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais,
Tazama, hebu hiyo nani wide yako nione kamera 1. Kamera 1, hiyo wide.
na sasa tayari anakabidhiwa yale majukumu yake katika utendaji wa nafasi yake hiyo ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.
Hiyo.
Anayefuatia hivi sasa
Mheshimiwa Nassor Ahmed MAZRUI.
Mimi Nassor Ahmed MAZRUI naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda, nitatii na kutetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kwa Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Nassor Ahmed MAZRUI naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti serikali ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi. Na kwa Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Nassor Ahmed MAZRUI naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti serikali ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za serikali ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
ni kiapo hicho cha uaminifu kutoka kwa Mheshimiwa Nassor Ahmed MAZRUI, na hivi sasa anaweka saini na tayari ameshakuwa waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto. Naye tayari Mheshimiwa Rais ameshamkabidhi ile jukumu lake la kuweza kwenda kutekeleza vyema kazi zake za waziri wa afya.
Mheshimiwa Omar Said Shaban.
Na hivi sasa ameitwa mteule Omar Said Shabani naye kwenda kula kile kiapo cha uaminifu, na tumsikilize.
Mimi Omar Said Shaban naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, Na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Omar Said Shaban naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Omar Said Shaban naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, na hicho ni kiapo cha uaminifu kutoka kwa Mheshimiwa Omar Said Shabani ambaye hivi sasa tayari amekuwa waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda na tayari amekwisha kuweka saini katika kile kitabu maalum, na tayari Mheshimiwa Rais naye ameshamkabidhi lile jukumu lake la kuweza kwenda kutekeleza vyema kazi zake.
Ali.
Hivi sasa ameitwa yule mteule wa kamishna wa bodi ya mapato Zanzibar Yusuf Salum Yusuf Ali, naye hivi sasa anajiandaa kuweza kula kiapo cha uaminifu.
Mimi Salum Yusuf Ali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na nitaitii na kuitekeleza Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Salum Yusuf Ali naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Kamishna wa Bodi ya Mapato ya Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kumwomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na tayari kamishna wa bodi ya mapato Zanzibar ndugu Salum Yusuf Ali naye tayari amekwisha kula kile kiapo cha uaminifu cha kuweza kwenda kutekeleza vyema kazi zake za ukamishna katika bodi ya mapato Zanzibar ZRB, na tayari naye Mheshimiwa Rais amekwisha kumkabidhi lile jukumu lake ama ule mwongozo wa kuweza kwenda kutekeleza vyema kazi zake za ukamishna wa bodi ya mapato.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi mbali.
Tumsikilize mshereheshaji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.